Bwana kwa makofi mengi. Amen. Tuna somo ambalo tunajifunza kuhusu kutumia mamlaka. Kwa mtu ambaye na mara ya kwanza kusikia somo hili, somo tulilonalo ni kuhusu kutumia mamlaka uliyopewa, na kwa ambaye amebahatika kuhudhuria tangu mwanzo, basi nikukaribishe ili tuweze kuendelea. Wakati mwingine kuna changamoto ya watu kuwepo katika ibada na kuishia kusinzia au wakaendelea kama walivyozoea. Semina hii inaweza kukuacha bila kukusaidia. Kwa hiyo ombi langu, ili upate utulivu, zima simu kama bado iko wazi, au weka flight mode kwa ajili ya kukupa utulivu. Muda huu utoe kwa ajili ya Bwana ili akuhudumie. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki kwa ajili ya utayari wako. Amen. Tunapojifunza kuhusu kutumia mamlaka, maana yake tunajifunza kutumia uwezo wa kimungu katika maisha yetu ambavyo vitasaidia kumtukuza Mungu licha ya changamoto, licha ya dhoruba, licha ya maumivu na jangwa ambalo wengi wanapitia. Kama watu wataweza kutumia mamlaka, maana yake Mungu atajitukuza kupitia maisha yao. Na neno mamlaka kwa mujibu wa Biblia tulisema ni nguvu halali ya kisheria kutoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda katika ushindi na kutekeleza matakwa ya Mungu duniani. Katika Biblia kuna maandiko ambayo Yesu wakati anafundisha alisema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana au anayelitaja jina langu atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Alisema hivi, bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu. Alafu anaendelea kusema, wengi siku zile wataniambia, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Yesu anasema, ndipo nitawaambia, ondokeni kwangu, maana siwajui. Sasa nachotaka kuzungumza, hakuna mtu asiyetamani siku ile awe miongoni mwa watu watakaoruhusiwa kuingia mbinguni. Kila mtu ana kiu. Lakini sababu kwa nini wengi watashindwa, na amesema mwenyewe wengi wataniambia. Unaweza ukaona ni wengi, hilo neno lichukue wengi, maana yake si wachache. Kwa hiyo unaweza ukaona katika wengi wanaotamani si wengi watakaoweza. Maana yake hao wengi ni wale ambao walikuwa na shauku lakini hawakuchukua hatua. Kwa hiyo ilipelekea kushindwa, maana tunafanya kazi katika ulimwengu wa upinzani. Hatufanyi kazi kwa uhuru hata kidogo. Tunafanya kazi ya Mungu katika ulimwengu wa upinzani. Inawezekana usipopingwa kwenye familia, utakutana na upinzani kwenye uchumi. Na kama haujakutana na upinzani kwenye uchumi, unaweza ukakutana na upinzani kwenye jamii. Kwa hiyo katika ulimwengu wa upinzani unamhitaji mtu aliyejaa mamlaka anayeweza kuitumia. Kama hauna mamlaka, maana yake hautaweza kujitetea. Nimesema ni uwezo, ni nguvu halali ya kisheria inayotoka kwa Mungu inayomwezesha Mkristo kushinda nguvu za giza ili kuenenda au kuishi katika ushindi na kutekeleza matakwa au mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kufanya yale tutakayo kwa sababu ya ubora wa kupanga mipango yetu.
Kama hatuna mamlaka ya Mungu ndani yetu, lazima tutashindwa. Kuna watu wengi wameishia kuwa na mipango na wamekaa nayo kwa muda mrefu, kila wanapotamani kufanyia kazi hawawezi. Wakati mwingine tunaziona kama ni hali za kawaida. Unasema nitafanya kesho, nitafanya mwaka ujao. Sasa utafikia ule mwaka uliosema ni mwaka ujao, utasema tena nitafanya mwaka ujao. Siku zinazidi kwenda, alafu unakuja kufunguliwa ufahamu, kifurushi cha muda ulichopewa kimeisha, huwezi ukifanyia kazi. Kwa tunapojifunza kutumia mamlaka, manake tunajifunza kufanyia kazi ama kutumia silaha hiyo ya mamlaka ili itusaidie kushinda nguvu za giza na hatimaye tuishi maisha ya ushindi. Maisha ya ushindi ndiyo fungu letu kama waamini, maana tumeteuliwa na Kristo ili tuishi maisha ya ushindi. Na ni baada ya kututazama kila mmoja alikuwa na hali gani, lakini tumeteuliwa ili tuishi maisha ya ushindi. Kuna kitu ambacho watu hawajui. Kuna watu wameokoka baada ya kuumizwa sana. Kila mtu anajua alivyoumizwa. Na kuna watu wengine wameokoka hawajaumizwa. Au kwa maneno mengine, kuna wengine wamejikuta wamezaliwa kwenye familia ambayo imeshaokoka tayari. Kwa ni kama vile wamebahatika kuokoka kabla ya kuumizwa. Lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba adui amewaumiza wengi, wamekimbilia kwa Yesu. Wanaweza kuwa na adabu watu kama hao. Sasa hao ambao wamezaliwa wamekuta wazazi tayari wameokoka, wanaweza wakajisahau, wakadhani watatembelea kwenye ofa ya wazazi wao. Labda ubahatike tu. Nje ya hapo, mamlaka hii ni kitu ambacho hakuna mtu mwenye udhuru, ni lazima kila mtu awe nayo. Hakuna kusema mimi baba yangu ni askofu. Hakuna kusema mimi baba yangu sijui ni nani kiongozi. Hapana, wote tunapozungumza na kutoa elimu hii, kila mtu anapaswa kuwa nayo. Nilizungumzia mikondo minne ya maisha, lakini kama watu wanaendelea kunipa mioyo, naweza nikaongeza mingine. Amen. Unajua Mungu ana kawaida ya kuongea na watu kwa kadri ya upokeaji wao. Hakuna bomba dogo linalopitisha maji mengi sawa na yanavyotiririshwa kutoka kwenye tenki. Maana yake tenki linatoa, lakini linasafirisha maji kulingana na ukubwa wa bomba. Kama bomba ni dogo, maji yanakuja kidogo kidogo. Kwa hiyo kama kinipa mioyo yenu, tunaongeza mikondo mingine. Amen. Tulisema kuna watu maisha yao wanakabiliwa na kitu wanachoita jaribu, ambacho hiki nimekielezea kwa kina kwamba ni kipimo cha kiroho anachotumia Mungu kubaini kiwango cha imani na upendo alionao. Maana yake hatuwezi kujua kwamba unampenda Mungu, hatuwezi kujua kwamba una imani thabiti bila kitu kinachoitwa jaribu. Na majaribu hayafanani, majaribu hayalingani, majaribu yanatofautiana muda, majaribu yanatofautiana namna yanavyojifunua kwa mtu, majaribu yanatofautiana namna yanavyomkabili mtu. Majaribu hayafanani. Ndiyo maana ukishinda jaribu ni kwa neema ya Mungu inayotokana na jinsi ambavyo ile imani imethibitika, ule upendo umethibitika. Lakini jinsi ulivyojaribiwa haitafanana na mtu mwingine. Ni kama sura zetu, sote ni binadamu. Kila mtu kitazama mwenzio unaona kwa uso huu, huyu utakuwa mwanadamu. Tunakaribiana na nyani, lakini unaweza kutofautisha kati ya nyani na binadamu, utasema huyu ni binadamu, sio nyani. Lakini tunapokuja kwenye sura ya huyu binadamu, tutaona hazifanani wote, kila mtu ana sura yake, kila mtu ana sura ya kwake, ila zote ni sura.
Manake hata majaribu tulionayo yanatofautiana muda yanaoingia na muda yatakayokaa hapo. Na tunapozungumzia majaribu pia, kuna jaribu la muda mfupi, kuna jaribu la muda mrefu, na kuna jaribu la kudumu. Alafu kuna jaribu ili la kudumu ni jaribu la maisha yote. Unaweza ukapewa jaribu la maisha yote. Piga maombi uwezavyo, funga na ujifungie, jaribu hili ni la maisha yote. Mungu anataka endelee kujitukuza hivyo hivyo mpaka unaondoka duniani. Lakini pamoja na kwamba jaribu linatumika kama kipimo juu ya imani na upendo, wakati mwingine kuna wakati jaribu, maana nimesema yanatofautiana, kuna jaribu lingine jina lake tunaita mwiba. Maana jaribu yote yanachoma lakini yanatofautiana, ila kuna jaribu tunaloliita mwiba. Kama ni mwiba, hiki ni kitu cha maisha yote, ni kitu cha maisha yote. Labda kama kutaonekana kuna kitu Mungu alitaka ukisogea mpaka eneo fulani na akaona umesogea, anaweza kuondoa mwiba huu. Lakini akiona mwiba huu ndio unaokusaidia kubaki kwake, anauacha mwiba huu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kabla sijaongelea mwiba, nikwambie hata ndoto mnazoota, maana hii mikondo ya maisha utaendelea kugundua kadri tunavyoendelea. Ndiyo maana ukija siku ya kwanza usije ya pili, unaweza ukavurugwa mara mbili. Badala ya kutamani kuwa na mwelekeo au ulikuwa umeanza kujipa matumaini, huenda utachanganyikiwa zaidi, kwa sababu hautajua unaenda wapi. Masomo haya yamekuwa kama mahesabu shuleni. Kila hesabu ina kanuni yake, lakini ili uweze kuifanya vizuri hesabu fulani inategemea kanuni ya hesabu nyingine mliojifunza, kwamba kama huiwezi ile hutaweza hesabu nyingine. Kuna zile hesabu wanaita nini? K, K, nini? KDS. Kama umefeli hapo, unakuja kukutana na mahesabu mengine. Kwa mfano kuna manini yale manini wanaita nini logarithm? Achana na hiyo, kuna nyingine logarithm ambayo hii ili iweze, kuna msingi mwingine. Ukifeli kule hapo tabaki unapunga punga tu pepo. Wewe sikuelewa. Au kuna magazi juto kama alivyosema, ni msingi wa mambo mengine yaliyo mbele. Kama tulianza na magazi juto, wewe ukakimbia, ukija leo unakuta tuko kwenye kitu kingine. Kwa hiyo ni lazima uwe hapa, lakini pia uwe macho. Mwambie jirani yako ni lazima uwe hapa na uwe macho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika hiyo mifumo hiyo, maana yake ni kwamba tunapozungumzia jaribu, kuna wakati linajifunua kwenye ndoto. Unaweza ukaota mara nyingine uko kwenye maji, unatembea kabisa kwenye maji, alafu yale maji ukiangalia ni maji ambayo yako kwenye mto, alafu ule mto unakimbia, yale maji yanakimbia sana. Nafikiri kuna mito inakimbia, mmewahi kuiona eh? Ukiona hivyo, kama si tayari ni maisha ulionayo, maana yake mbele yako kunaonekana kuna jaribu, kwa sababu mto unatembea. Jaribu hilo ni kali, ila halitakaa sana, lakini muda wake ni mdogo, ila wa moto. Ndiyo maana yake ukiona picha namna hiyo. Wakati mwingine unaweza ukaona wengine wanaota kabisa wanaogelea kwenye maji, unaona na mawimbi kabisa, eti anavuka kwenda Kigamboni namna hiyo, naogelea namna hiyo. Saa nyingine akiangalia haoni mwisho. Maana yake mbele yako kuna unakabiliwa na jaribu lenye mawimbi, yani lenye mapigo mengi, lakini litakaa kwa muda mrefu. Au saa nyingine unaota kwenye kabwawa tu kadogo, saa nyingine maji yanafika tu kifuani, lakini hayatembei, yametulia tu. Maana yake unakabiliwa na jaribu ambalo lenyewe ni la kudumu, yani litakaa sana, limetulia, linauma ila limetulia, halina haraka ya kutoka. Kwa kuna picha huwa zinakuja. Ndio maana nikamwambia Mungu haachi kuwasiliana na watu. Labda mtu ujizime data mwenyewe, uwe bize na Simba, uwe bize na Yanga, uwe bize na nini na Chelsea, uwe bize na hivyo vitu. Maana Mungu hachanganyi mada, anakuacha na mada moja uliochagua kuwa nayo. Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa katika majaribu hayo nimesema ni chombo ambacho Mungu anakitumia. Utakaa kwenye hilo bwawa, maji hayatembei sawa, lakini muda utakaokaa humo, muda utakaokaa humo utakuwa salama. Ndiyo maana yake. Maana yake utakuwa salama kiasi gani? Maana muda haujulikani, sio ule mto unaotembea. Na hata kama ni ule mto maji yanatembea, uwezo wako wa kustahimili ukoje? Ndiyo maana ukiona unakabiliwa na jaribu, nilikwambia maombi makubwa, main prayers ni matatu. Namba moja, omba upate nguvu ya Mungu. Katika maji yanayotembea namna hiyo, ni jaribu litakuja linapita sawa, lakini bila nguvu litakuachaje? Ni jaribu ambalo mawimbi yake ni mengi, sawa, litakaa mwisho litaondoka, lakini linakuachaje? Usalama wako ni unaweza ukabakia Mkristo baada ya jaribu, lakini usibaki na wokovu, kwa sababu Ukristo na wokovu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukabaki Mkristo sawa, lakini usibaki na wokovu. Bwana asifiwe. Lakini sasa tuhame tuje kwenye jaribu aina ya mwiba. Jaribu aina ya mwiba lenyewe linakaa muda mrefu, na hii huwa inakuja maalum kwa ajili ya watu ambao Mungu amewapenda mno, lakini kiwango cha udhaifu walichonacho kiko juu. Tukimwondolea mwiba tunamkosa. Na kuna watu wengine unajua, akiwa anakabiliwa na matatizo ndiyo anaweza akahudhuria ibada, ndipo yuko tayari hata lale kanisani. Lakini kuna mtu akiwa yuko vizuri, amepata hela, ndio kabisa bye bye, kanisani hayupo. Hata hapa mpo ambaye mtu amepata nyumba yake nzuri, amepata na gari lake nzuri na watoto wazuri, kanisani anafuata nini? Anaamini kwamba kanisani wanasali watu wenye matatizo. Kwa hiyo Mungu akimpenda mtu na akagundua mtu huyu bila mwiba hatakaa, mwiba unaongezeka. Kila unapotaka kutegea, unataka kujisaulisha kutoa zaka, unabonyezwa mwiba wa hali ya juu. Lazima mtafute mchungaji. Huhitaji tu kusema mimi nitajiombea tu Mungu yupo. Yaani kwa hali hii lazima apigiwe simu mchungaji. Mchungaji, tukutane hata kwa dharura tu, hata nikuone tu, hata niguse tu. Ni mwiba. Mwiba huu unaweza ukasii sana, lakini inategemea ni kwa namna gani utasalimika. Kuna watu wengine unashangaa una shida ambayo haufi, kufa haufi, lakini cha moto unakipata. Kimekuja maalum kukubakiza kwa Mungu. Mtu mmoja ukisoma katika ile Wakorintho wa 10 na sura ya 10 na wa pili nafikiri 12, Paulo anaonesha kuwa amepata mafunuo mengi sana na ameona vitu vingi sana, lakini anasema ili asijidai, ili asijivune, asiwe na kiburi, Mungu akamchomekea mwiba. Anasema kwa sababu ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwa machozi, ili kitu hicho kinitoke. Mungu hakunyamaza, alitoa jibu, anasema neema yangu ya kutosha. Kwa kuna vitu vingine hata uombeje zatosheka na neema yangu, kwa sababu anajua kikiondoa wewe tunakukosa. Shike jirani yako muulize, inawezekana unamwiba. Kwa hiyo tutajifunza kutumia mamlaka. Kuna watu watabahatika, mambo yatakuwa sawa, lakini mwingine tarajia kupauka zaidi ya hivyo ulivyopauka, kwa sababu tu kama Mungu amekupenda zaidi, lakini anajua akikustawisha ndio bye bye, unakuwa chakula ya shetani. Unabaki na mwiba huo. Najua hutakosa maombi. Kibanwa kidogo unalala kanisani. Watu wanakuja kupiga deki asubuhi, wanakuta mtu ndio yumo ndani. Wewe vipi sasa? Mimi nimeamua niwahi tangu jana, nisije nikachelewa. Mwiba. Ukitaka kulegea kidogo unashangaa kupumua kwenye hata pumzi unapumua juu juu mno, hapa tafia nyumbani, bora nikafia kanisani. Ukija kanisani unashangaa unaanza kuwa sawa. Ukirudi nyumbani ukitaka kuanza kuzama na wewe kwenye movie unabanwa tena. Sasa utapiga wachawi wote, utapiga mizimu, utang'oa yote, utang'oa mpaka mizimu ya Tanzania, utabaki na mwiba huo huo.
Dawa yako kaa kwa Bwana na karibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni upendo wa Mungu. Yes, ni upendo. Mwingine mpaka anaomba basi nife. Mungu anasema hapana. Inabidi ubaki kwanza. Sababu kuna watu wanaomba hadi kufa. Mungu anakataa, sababu umeomba vibaya. Na una kesi. Kwa sababu ukiomba kufa, maana yake andiko linasemaje katika amri zile kumi? Usiue. Sasa kwani umeomba ufe? Sasa mbona nimejiombea mwenyewe? Sasa kwani ukijinyonga ukabainika kabla hujakamilisha kujinyonga, unashtakiwa ushtakiwa? Yes, maana kuna kesi ya kuua. Kwa hiyo usije ukasema Mungu naomba nife. Hapana. Wewe mwambie nitie nguvu. Akumalizie tu yeye, lakini wewe mwambie nitie nguvu. Hivyo hivyo. Haleluya. Kwa hiyo kuna kitu hicho kilikuwa jaribu. Lakini kingine tulisema kuna kitu kinachoitwa janga. Janga nilitafsiri kuwa ni maafa au ni hali hatari inayojitokeza katika mazingira ulipo, na dawa yake inahitaji tafsiri. Huko najua nimezungumza vizuri. Ukishindwa kutafsiri janga hili vizuri, maana yake hilo litakutesa, lakini ukitafsiri hugeuka kuwa fursa. Lakini pia nikasema kuna adhabu. Adhabu ni mapigo ambayo mtu anaweza kuwa anaadhibiwa kwa sababu ya kosa alilolifanya na hajatubu. Wakati mwingine inaweza kuwa ni kosa ambalo hukufanya wewe, lakini walifanya wazazi wako. Hapo ndo kuna kazi kidogo. Wakati mwingine hukufanya wewe, ila walifanya wazazi wako. Kwa hiyo kuzaliwa na wazazi wenye maisha mazuri, na wewe unanufaika, si sawa? Ukizaliwa na wazazi wenye maisha mabaya, na wewe unafaidika vile vile na hali zao. Hali kadhalika ukatungwa mimba na mzazi mwenye dhambi mpaka unazaliwa, lazima utarithi kitu. Sehemu ya zawadi yake kwa maana ya adhabu, na wewe utapewa. Sasa kuna wabishi ndio huwa hawanielewi. Ah, unajua mchungaji, mtoto ni malaika. Wewe sema hivyo hivyo. Aliyekuambia malaika ni mtoto ni nani? Maana kama unasema mtoto ni malaika, maana yake malaika ni mtoto, ndio maana yake. Mtoto ni mtoto na malaika ni malaika. Mimi huwa nasikia mtu akitaka kumdanganya mwanamke, yaani wewe ni mzuri kama malaika. Jamani, hivi malaika ni mtu kama huyu? Yaani mtu akiwa mzuri anakuwa kama malaika. Wanaume mbona mtu ambie wazuri kama malaika? Kwa hiyo maana yake malaika wote ni wanawake sasa. Kwa hiyo kuna vitu tunazungumza hatuna research. Maandiko yanazungumza kwamba kuna watoto wamepotea tangu tumboni mwa mama zao. Wewe unaita malaika tu. Kuna mtoto amepatikana kwenye ushirikina. Hiyo ni dhambi ya mtoto, ni dhambi ya nani? Ni dhambi ya nani? Anazaliwa nayo, azaliwi nayo? Na maandiko yanasema wamepotea tangu tumboni. Alafu wewe kazi yako kuita malaika tu. Ah, huyu malaika tu. Malaika kwanza anakuwaje malaika? Ni mtoto. Maandiko yanasema mlee mtoto katika njia ipasayo, sio malaika kwenye njia ipasayo. Na hawa wanaopatikana kwenye ushirikina, na kwenye kuna viwango. Mimi nimekaa na washirikina baadhi. Kuna mwingine alikuwa hazai, kwa hiyo akatengenezewa kachungu kadogo fulani wakakafunika, si waliweka vitu gani? Alafu akaweka mrija ametoboa kwenye kitambaa fulani, ametoboa. Kila asubuhi unaenda unanyonya, wala hujui kuna nini mle ndani. Na kila siku ukiamka unanyonya. Mwisho wa siku anazaliwa mtoto. Sasa wakati mwingine kinachozaliwa sio binadamu, ila anapua kama mtu. Sasa huko nisiende sana, maana sasa hivi hata nyinyi mnaozini zini ovyo, kuna watu wameanza kuzini na majini, maana yamekuwa mengi siku hizi. Hapa Dar es Salaam ni mengi mno, ni kama mtu kabisa, yanasuka kama mnavyosuka na nyinyi. Yes. Linaweza nikajifananisha na mtu unayemfahamu, mliongea juzi mkaishia kwenye mada na likataa, huyu jini anakubali. Kwa unaona kama ni mtu kabisa, na ukipiga simu inaita, lakini sio mtu. Yako mengi sana. Na yale ukizini nalo ndiyo basi umeisha. Zile kodi za namba 666 zingine zinapitia humo, inakuja kujifunua. Siku zile watu wakiachwa, nyingine husubiri kuletewa na wale wanaokuletea.
Siku zile inakuwa revealed, unakuwa kama mtu mwenye punye hivi. Lile punye kumbe ni bando na shanga imejiandika namba 3666. Alafu unaanza kujiuliza nipata wapi? Kumbe umekutana na kitu ambacho sio mwanadamu. Yako mengi mno sasa hivi. Mpaka kanisani anaingia. Yakikuta kanisani nguvu hamna, huwa yanaingia. Na kwa sababu wengine wakija wanakuja na kwenye huduma wanajiunga kwenye praise, unakuta mnafanya huduma na yeye yumo na wana sauti. Kwa hiyo utapenda kupanga mtu mwingine, utapenda kupanga huyo huyo. Kanisa moja likuwepo mtu wa namna hiyo, akiabudisha mtapenda. Maana kuna watu wanapenda sauti tu, hawaangalii maana ya kuabudishwa ni nini. Mtu mmoja kawa ni mtu wa maombi, kila kiangalia kakiwa mbele hivi anaona skeleton, yaani ni mifupa tu, haoni binadamu. Kanaabudisha. Sasa yule dada akajaa nguvu isiyo ya kawaida, alitokea amemrukia yule mtu. Alipomrukia wakaanza kugombana pale, watu wote wakaanza kuamua, mpaka mchungaji akaingilia. Roho wa Bwana amechachamaa vibaya mno. Ndio baadaye likaanza kujieleza, sema tumeteka makanisa mengi na hakuna anayetujua. Kalikuwa ni tumifupa tu, lakini huwezi kuona hivyo, unaona ni mtu. Wamejaa sana sasa hivi, wapo wengi na wapo makanisani pia, kote kila maeneo wapo. Kwa wanapozesha nguvu ya Mungu ndani ya kanisa, halafu wanachukua nafasi, wanatawala wao. Tuache wale mapepo waliokuwa wanakuja tu kawaida. Siku hizi wanapewa na maiki kama hii kabisa, physical kama hivi, wanapiga na kinanda kabisa. Kwa mnabaki nyinyi wazembezembe sasa, mnaabudishwa na majini tu bila kujua. Na anapanga chumba Vingunguti, analipa kodi. Yes, anakuja kwa boss kunitafutie chumba, mna mkataba mnaandika kama mtu. Umetokea mkoa gani? Anakutajia mkoa mmoja wapo tu. Kwani ushawahi kwenda huko bwana? Anaishi vizuri mno, unafikiri mtu, kumbe sio mtu. Huko nisiende sana, lakini nilikuwa najaribu kufungua kidogo uelewe. Kama unaendelea kuzubaa, kuna vitu vinaendelea. Kwa hiyo kuna janga, kuna adhabu. Adhabu ni juu ya kosa ambalo umefanya au ni kosa ulilorithi kutoka kwa wazazi. Katika zile amri Mungu anasema ninawaadhibu watoto kwa sababu ya maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Ndiyo maana Daudi katika toba alitubu mpaka akasema mama yangu alinichukua mimba hatia. Wakati tunajifunza namna ya kushughulikia kifungo cha tabia ya asili, maanake kuna mtu nateswa na uzinzi, lakini ukiutafiti utagundua ndio ilikuwa shida ya baba yako au utagundua ndio ilikuwa shida ya mama yako. Kwa hiyo ulizaliwa na software hiyo. Kwa hiyo hata ukifanyaje unashangaa hiyo inakusumbua. Lakini tunapoendelea kujifunza utachomoka kama unapenda kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Kuna vitu vya namna hiyo. Kuna jaribu nimesema, alafu kuna janga, alafu kuna nini? Kuna huo mwiba ni aina, ni kwenye jaribu tu, lile jaribu lile lile. Jaribu hilo moja ndio limejigawa kwamba kuna jaribu ambalo ni nani, lakini kuna sehemu yake ya pili, jaribu hilo hilo ambalo linakuwa sasa mwiba. Lenyewe ni la maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimekuambia kuna adhabu, kuna janga. Lakini kitu kingine pia, kuna wakati mwingine watu wako kwenye vita. Maana yake hayo niliyokutajia manne hapa na kuongeza kitu kingine ni vita. Sasa unakuta mtu ni vita. Wakati mwingine tangu unazaliwa umeikuta familia iko kwenye vita na mnapigana vita mpaka leo na hamjashinda. Maandiko yanatuambia Waamaleki walikuwa ni maadui wa Israeli. Na inaonekana Waamaleki ni watu wa vita. Tangu wadogo wanafundishwa vita. Lakini na Israeli ni watu wa vita. Kwa wanapigana vita siku zote mpaka watakapomaliza kutoka jangwani na kuingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vita ina sababu nyingi na yenyewe. Vita ina sababu nyingi. Kwa sababu gani? Iko hivi, ukifanikiwa kiroho, ukionekana unafanikiwa kiroho kiasi cha kuongeza umbali baina yako na shetani, utapigwa vita.
Hii vita inainuka automatic kwenye ndoa. Unashangaa mlikuwa mnaitana baby vizuri tu, lakini sasa hivi mnaanza kuangalia mnavyoanza kuishi, kila mtu anaanza kubadilika. Kwa mnaanza ukurasa wa maisha ya kulaumiana. Huu ndio utakaozaa makofi, huu ndio unaozaa taraka, huu ndio unaozaa magomvi mbalimbali, na laana inaingia hapo, kwa sababu kuna vitu mkivifanya adui anapata nafasi. Vita inatokana na namna ambavyo unazidi kuongeza umbali kati yako na dhambi, unapigwa vita, lengo uachie. Na ndio maana maandiko nasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kupigwa vita ili uachie, kuna kupigwa vita ili Yesu mwache. Unajua kuwa na Yesu na kumtaja Yesu ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wanamtaja Yesu ila hawezi kukaa na Yesu. Ukikaa na Yesu wiki moja unakong'otwa mpaka unaachia. Kwa kuna vita. Lakini hatumaanishi kwamba vita hiyo tunatarajia kushindwa. Ndiyo maana tunajifunza kutumia mamlaka ili tubaki salama. Tupigwe vita lakini tubaki salama. Kwa sababu tukishinda vita iko thawabu. Na Mungu anajua tukikaa vizuri tutashinda vita. Hakuna kiwango cha kufikia au level ya kiroho ya kufikia ambayo huwezi kupigwa vita tena. Kadri unavyoongezeka kiroho, vita inaongezeka, lakini Mungu anakuongezea uwezo wa kushinda. Kwa ndio maana hatupaswi kujitune katika maisha ya kuwaza kuogopa vita. Tunawaza kuongeza nguvu za kushinda. Naam, tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo vita inakuja namna hiyo. Nashangaa inazuka kwenye familia yenu. Nashangaa inazuka, unaandamwa kwa namna mbalimbali, nieleza vita. Kwa hiyo sasa unashangaa namna hiyo, maisha yanakuwa magumu, vita. Nazungumza hivyo kwa sababu gani? Tunapozungumza kutumia mamlaka, hakuna namna nyingine tutatumia mamlaka nje ya maombi. Kwa mamlaka inatumiwa kwa njia ya maombi, lakini ni namna gani ya kuomba? Ni lazima ujue kwanza mamlaka hii sasa niitumie kama maombi kwa kuyaelekeza eneo gani? Kama tukihakikisha kwamba maisha haya magumu, mateso haya ulionayo yanatokana na jaribu, basi ujue kuomba kama mtu anayeombea jaribu. Nilisema kwenye jaribu namba 1, omba upate nini? Nguvu za Mungu. Namba 2, omba upate hekima ya Mungu. Namba 3, omba upate mawasiliano. Hakuna jambo baya kama kupita kwenye jaribu halafu kakosa nguvu. Hakuna jambo baya kama unapita kwenye jaribu halafu hakuna mawasiliano. Hujui niombeje. Hujui adui ameongezeka kiasi gani na mimi niongeze nguvu kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni lazima kila mtu ajue sasa, maanake tangu tulipoanza mpaka sasa na tunavyoendelea, Mungu akusaidie katika kutafakari kwako, hatimaye ujue kwamba hapa nilipo nimegundua sasa niko kwenye jaribu. Mpaka sasa nimegundua kumbe kinachoendelea nilidhani ni jaribu, kumbe ni adhabu. Na dawa ya adhabu ni toba. Yes. Nilidhani kwamba ni adhabu, lakini kumbe ni janga. Na kama sasa ni janga, linahitaji tafsiri. Ukisha tafsiri, basi unaweza kutoka kwenye janga. Na wakati mwingine jangwa janga inaweza likatokea kwenye maisha kutokana tu ni kwamba si tu kwamba umeshindwa kutafsiri, bali pia sijui nitumie lugha gani, bali pia huna akili. Nitumie lugha hiyo. Maana nikisema maarifa ndio umezoea. Sasa kukosa akili kunafanya mtu akae kwenye jangwa. Maandiko nasema kwamba katika mambo yote usizitegemee akili zako, bali katika njia zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Sasa kuna mtu mwingine ambaye anadhani ana akili vile alivyo, lakini kwa kweli alivyo hana akili, au akili alionayo hajaitoa kwenye box. Unajua wengi hapa tuna akili. Unapomwambia mtu hana akili ni msemo tuliozoea kuutumia, lakini haimaanishi eti hazimo. Mbona najua kwake, mbona mama yake anamjua, mbona mume anamjua, mbona mwanae anamjua. Tunasema hana akili kwa nini? Ni kama vile tungesema huyu mtu Akili aliyonayo haijatoka kwenye box. Hata hapa kuna watu akili zao bado ziko sealed, ni mpya, hazijawahi kutumika. Muulize mwenzio, akili yako imetumika asilimia ngapi na imetumiwa kwenye nini? Kwa kuna watu akili zao kama vile walivyopewa na Mungu zimekomaa vizuri sana, lakini hazijawahi kutumika hata siku moja, bado ziko kwenye box, ni mpya, haziwezi hata kumsaidia yeye mwenyewe wala haiwezi kumsaidia jirani yake. Na kichwa nacho, ili box la kutunzia hili, kila mtu analo, na akili zimo, tukipasua zimo humu, lakini mwingine hajawahi kutumia hata kidogo. Kuna mtu mwingine anatumia akili ya mtu mwingine, ya kwake hajawahi kuitumia. Ni namna tu ya mazoea. Unajua hata shuleni ukizoea kuangalizia, si rahisi siku moja uje ujibu swali kwa kutumia akili yako mwenyewe. Kama unajibu maswali kwa akili ya kuangalizia, maana yake ya kwako umeitunza. Ni kama mtoto mwingine ukiwapa vitu, yeye anakuwa na wadanganya wenzie na kula vya wengine, yeye cha kwake ametunza. Sasa ni afadhali huyo, kwa sababu baadaye ataanza angalau kuwaringishia at least. Lakini hii uliyoificha wewe unadhani ni lini sasa utaitumia? Muda utakaodhani unaanza kuitumia, time over. Kipenga kinalia kwamba dakika 90 za nini za mechi zimefanyaje? Zimeisha, ni kurudi nyumbani tu. Yule aliyetumia akili angalau kidogo watampa na jina doctor fulani, profesa fulani, mtumishi wa Mungu fulani. Sasa wewe bado na jina lako tu. Kwa nini hujaongezewa la pili? Kwa sababu akili yako bado haijatumiwa, na akili ikitumiwa itakupa jina kwenye jamii unayoishi. Tazama mwenzako usoni. Kuna watu wengi Mungu angetuambia tutoe hesabu ya namna tulivyotumia akili zetu. Kuna watu akili yake hajatumia hata robo yake. Kuna watu walipewa talanta, zile ni mfano wa akili. Wale watu kila mtu akazalisha, mwingine aliichimbia isitumike hata kidogo, na walipotoa hesabu sasa, mimi nakujua, kwa hiyo mimi nimeifunika vizuri, iko vile vile kama ulivyonipa. Muulize mwenzio, wewe imetumika wapi? Na mwingine sehemu kidogo ilipotumika ni baada ya shetani kuona hii akili mbona imekaa tu, akaichukua akaitumia kwenye mambo yake. Kwa hiyo inabaki inachukuliwa tu inatumiwa, wala huwezi kuzuia. Kwa hiyo unayo, mwisho wa siku unashangaa una akili isiyofanyaje, isiyokusaidia. Hapa kila mtu ana akili. Mshike mkono mwambie kila mtu ana akili. Lakini je, tukizichukua tukaziangalia, hata kwa kuziangalia, ni ipi akili ya mtu imetumika? Kwa kuna vitu vingine, unajua maisha yanabadilishwa pia na Mungu kupitia akili. Hizi akili alitupa Mungu. Kwa hiyo maisha yanabadilishwa na Mungu kupitia akili. How do we use our minds? Tunatumiaje akili zetu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa janga linatokea kwa njia hiyo. Usipojua kutumia akili kwenye janga utaishi miaka yote. Na ndiyo maana ndugu zangu, tunapojifunza kwa habari ya kutumia mamlaka, asiwepo mtu anayelala. Ujue naongea kitu kikubwa ambacho tunatarajia tuanze kupata ushuhuda muda ujao, kwa jinsi utakavyoelewa kile nilichokufundisha na kukifanyia kazi. Pana majina ambayo tunayachukua sasa hivi ambayo kwa namna nyingine yametusababishia janga, sio jaribu, sio adhabu, wala sio mapigo. Janga. Kwa sababu gani? Pengine umechukua jina la mtu aliyeandikiwa kupigwa, na kwa sababu alikufa bila kutubia dhambi, kwa jina lake wewe ndio unasomeka. Kwani usipigwe wewe? Hilo janga ni la kwako. Ni mpaka Roho afunue hilo ili ujue. Na ndiyo maana kuna kubatiza watu, ili kiwezekana jina ulilobeba, kama huna shingo ngumu huna msuli wa kutosha kubeba hilo jina, wakati mwingine utubu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mama mkwe ana jina lake kwa Perez. Kwenye Biblia maana yake ni nini? Ni mtu anayeandamwa na mambo makubwa. Yes. Sasa mambo makubwa na ya kuandame. Mambo makubwa mazito Na ya kuandama. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ukibeba hilo jina, sasa tatizo watu kufanya research pia wakati mwingine. Na kweli yule mama mkwe ameandamwa sana, si? Ameandamwa sana. Lakini tunashukuru Mungu ana nguvu yeye sasa, angalau ana nguvu. Kwa jinsi alivyokuwa ameandamwa, alikuwa ameandamwa kweli. Lakini nikamwombea na akawa msikivu, akajaa Roho Mtakatifu, anajitetea, yuko vizuri. Nafikiri nitoe mfano wa jina gani, labda Esther, for example, Esther. Kabla ya Esther, hivi na leo yupo Esther? Hajaja. Kabla ya Esther huyu kuna Esther mwingine wa kwenye Biblia. Kuna Esther mwingine wa kwenye Biblia. Huyu Esther wa kwenye Biblia wote tunafahamu alizaliwa kama mtu wa kawaida tu. Lakini baadaye akawa malkia. Na akiwa malkia aliwafaa sana ndugu zake. Aliwaokoa ndugu zake. Alikuwa mtu wa muhimu sana. Kuwa malkia maana yake ni mtu mkubwa. Kama ni kwenye nchi maana yake ni mke wa mfalme, ni mtu mkubwa sana. Sasa Esther wa leo anatakiwa na yeye awe na nguvu. Kwa lugha nyingine awe na mamlaka ya kutetea hilo jina. Wala hakuna kubatizwa na kulibadilisha. Hilo ni kujifua ipasavyo ili upewe taji kama aliyopewa Esther mwenzake. Haleluya. Nilikuwa nazungumzia mifumo ya nini? Ya maisha. Kwa hiyo janga linahitaji tafsiri, lakini vita inainuka kwa sababu labda umefanikiwa kiroho, unajibidisha sana katika mambo ya Mungu, adui anakupiga lengo uachie sasa ili akuchukue umtumikie yeye. Lakini vita nyingine unakutana nayo kwa sababu ya udhaifu wako kiroho. Ukiwa tena dhaifu unapigwa kwa sababu huwezi kujitetea. Mimi nimeshamwachia Mungu. Sasa unamwachia Mungu na kongoto. Sisi tulikuwa tunaona mtu mmoja anapigwa na wanafunzi wenzie. Sasa mimi nitamwambia kaka. Sasa na hivyo anaona kaka hayupo, napigwa kweli kweli. Mpaka kaka aje. Tena kaka mwenyewe anakaga mikoani Dar es Salaam. Akija kusalimia familia ndio najidai. Na mimi kaka kaja. Wale mliokuwa mnanipiga niguse muone kaka kaja. Kaka ni wa wiki moja, narudi zake Dar es Salaam. Watakukoma mpaka utakoma. Usijidai na kaka anayekaa mbali. Ni afadhali ujidai kwa kaka ambao naamini mko naye wakati wote. Maana yangu ni hii, usijidai na Yesu ambao unajua hamna muda naye. Yesu wa msimu usijidai sana. Ila jidai kwa Yesu ambao unajua mko naye wakati wote. Itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa sawa. Sasa wakati tunajifunza namna ya kutumia mamlaka, tulijifunza jambo la kwanza kwamba ni lazima kufahamu chanzo cha mamlaka ulionayo. Mamlaka hii inatoka kwa Yesu, na alitupa mamlaka hii ili tuitumie kwa ajili ya utukufu wake, ili tuitumie kufanya mapenzi yake, ili pia itusaidie sisi tunaoitwa Wakristo kuishi maisha ya ushindi. Lakini kingine tukasema, hakikisha umo ndani ya Yesu kikamilifu, na si mtu wa kuingia na kutoka katika uwepo wake. Uwe mtu ambaye umo ndani ya Kristo, wala si mtu unayeingia na kutoka ndani. Uwe mtu ulipoingia umeingia kweli, na kama hujaingia, kama utaingia uingie kweli. Ukiwa kwa Yesu huku na chati na muhuni, maana yake uko nje. Amen. Mabinti niliwaambia hivi, wewe mwenyewe mnaotongozwa, unamdanganya sema, basi mimi sina shida. Mimi sina shida, ningojee tu. Nisubirie, nikipata muda nitakutafuta. Hiyo ahadi uliyoweka, tangia hapo unasomeka mzinzi kwenye ulimwengu wako. Kwa hiyo jibu jepesi ni kwamba ujifunze kukataa dhambi. Geukia jirani mwambie jifunze kukataa dhambi.
Nilikuwa tunamdanganya tu kwa sababu namkwepa baadaye. Ulifuta lini sasa? Ulifuta lini? Na wazinzi ni wengi makanisani. Ukitembea ukaangalia makanisa mengi sasa hivi, robo tatu ina wazinzi sana sasa hivi. Makanisa mengi wazinzi wengi sana. Kuna kanisa moja nilienda kusali siku moja nje ya nchi. Alipohubiri yule mhubiri, zamu yake ikafika kahubiri. Alafu akaita watu waje kuokoka. Na no, wanaoacha uzinzi, watu walioanguka kwenye uzinzi waje watubu. Walipita watu zaidi ya 250 wanakuja kutubu kwa dhambi ya uzinzi. Nyabange, unapata hiyo? 250 wazinzi. Na hao ni wale walioitika haraka. Maana lile kanisa lina watu kama 2000 hivi. Sasa walioitika haraka. Angesema dhambi vizuri zaidi, wangekuja wengine kama wale, oh, huenda ni 400. Ni msiba wa hali ya juu sana. Sasa hivi shetani anakaribia kulitawala kanisa lote. Maana kisha kuwa na watu wake ndani ya kanisa, maana yake kanisani ni kwake sasa. Akikaa pale kuna mbea, ni mtu wa shetani au wa Mungu? Mbea ni mtu wa Mungu. Muongo ni mtu wa Mungu. Awe na muongo pale, awe na mbea, awe na mwenye hasira pale, awe na mzinzi pale, awe na mwizi wa zaka pale. Sasa mwisho wa siku kanisa linajaa watu wake sasa. Mnashangaa mkiingia hapa eti mnaomba, linawaangalia, nasema nyie nawahurumia sana. Na hapo ni ngumu kutoka, lakini muda wa kutoka ni sasa. Geukia jirani yako mwambie muda wa kutoka ni sasa. Kama tutakubali kujielewa tulivyo, baadhi ya maisha tulionayo tukayaelewa, tukamkataa shetani kwa bidii, ataondoka. Maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Niliwaambia kwamba maandiko anasema mahali fulani kwamba anazunguka kama nini? Kama simba angurumaye, akitafuta mtu ammeze. Anapomeza haanzii kwenye miguu. Wewe kaangalie, hata nyoka mwenyewe akitaka kumeza kapanya lazima anaanzia kichwani. Kichwani. Hata simba akitaka kuua mnyama anajua anawahi kwanza kwenye shingo. Muhimu sana. Hawawahi miguu. Yaani wana akili ya automatic kujua kwamba hapa ndio penyewe. Kuna mamijusi makubwa huwa nayaona, sio yako nchi gani. Huwa naangalia yanavyomeza meza wanyama wengine. Mamijusi makubwa yanamezaga hata nini, hata swala anameza. Huwa naangalia yanaanzia kichwa. Nashangaa tu miguu ndo tunamalizikia. Shetani sasa kama simba, unadhani ameanza kumeza miguu? Ameanza na kichwa. Lakini tunaweza kutoka, bado iko neema. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha umo ndani ya Yesu na usiwe mtu wa kuingia na kutoka. Muulize mwenzio, uko ndani ya Yesu kweli? Hebu walio ndani ya Yesu wanyoshe mikono. Nawasimamisha niwaulize, ukiwa ndani ya Yesu mimi najua. Bwana asifiwe sana. Alisema kaeni ndani yangu na neno langu likae ndani yenu. Huwezi ukaniambia uko ndani ya Yesu afu neno huna. Huo ni uongo. Kwa sababu inaonekana sifa namba moja mtu aliye ndani ya Yesu, neno lake. Sasa umekaaje ndani alafu neno huna? Ulinogewa na nini ukazama mpaka ukaingia ndani? Maana alisema onjeni muone. Kisha onja, umetesti, umeona vizuri, unazama sasa. Sasa ukiniambia umezama ndani ya Yesu alafu neno huna, nina wasiwasi. Una umo ndani ya Yesu kwa maneno, lakini sio sawa sawa. Kwa ni watu wachache walio ndani ya Yesu. Amen. Labda kama mmeanza jana, sina neno. Mmeanza jana, sawa. Sasa mchungaji, tumeanza na semina hii, mimi tayari nishaingia. Sasa semina ikiisha, si mtu anatoka tena. Ndio maana hapa tumeonywa, sio mtu wa kuingia na kutoka. Sio kanisani, ndani ya Yesu. Kanisani ni sawa, lakini kuingia na kutoka ndani ya Yesu. Ingia ndani ya Yesu, alafu kae ndani ya Yesu. Mamlaka ya Mkristo inategemea kiwango cha mahusiano kati yake na Kristo. Lakini nyingine, kanuni nyingine ya tatu, Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha matakatifu. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka hutumika ipasavyo kama mtu anaishi kwenye mahusiano sahihi na Mungu. Na tunafanya hivyo kwa sababu pepo wanajua nani yuko ndani ya Yesu, nani ana mahusiano na Yesu na nani ni mjanja mjanja tu. Na Wakristo wengi wamekuwa wajanja wajanja. Na mimi hapa ni lazima nishughulike ipasavyo kuhakikisha kwamba pepo hana mtu kanisani kwetu. Waliomo humu wote ni wa Mungu. Amen. Tumekemea dhambi, tumekemea uzinzi, maana hiyo ndio shida kubwa ya kanisa leo. Kwa hiyo operation imeshaanza. Kama unataka kuendelea vizuri, ujisalimishe. Vinginevyo ukifikiwa, hatuna mjadala. Sio yale mambo ya zamani, atamwendea tu mchungaji tuzungumze kwa ukaribu. Hamna kuzungumza kwa ukaribu. Labda uniwahi na kuniwahi kwenyewe uje uombe mic, usalimie kanisa afu uambie jamani mimi ni mzinzi. Yes. Labda utudanganye kidogo. Kuna uongo wanafanya sasa, mimi nataka niokoke upya. Wengine wanatumia akili, sema vipi? Sasa mimi sio mgeni kanisa hili, ila nina jambo la kusema. Jambo gani? Sasa mimi nimejitafakari kwa neno hili, mimi naomba niokoke. Wajanja sasa. Naomba niokoke upya. Labda ndio njia ya kukwepa. Kuna mtoto mmoja alikuwa mtoto wa mchungaji, ameanguka kwenye uzinzi. Amejadiliwa na baraza la wazee, mwisho wameamua atengwe kabisa huyo mtu. Wakati wamepanga kumtenga, habari zikamfikia. Si unajua sio wote waaminifu, zikavuja, zikamfikia. Alo, kesho natengwa hadharani mbele ya kanisa, mtoto wa mchungaji. Akawaza usiku, akapata jibu. Walipoingia kanisani, ikaanza kipindi cha Sunday school. Mwalimu wa Sunday school amefundisha, yule mtu yumo, sasa tatengwa mchana. Sasa baadaye yule mwalimu wa Sunday school akasema, nani mwenye swali? Akanyosha yule binti, mimi na swali. Ah, wewe una swali? Sasa ndio. Haya, mpelekeni mic tusikize swali lake. Anasema, mwalimu, ninakushukuru sana. Bila kupoteza muda, mimi sina swali ila nataka kuokoka. Umeona kazi ilipo? Sasa kama mtu anataka kuokoka utafanyaje sasa? Kwa hiyo kule kuokoka kwake kukatengua swala la nini? La kutengwa baadaye. Unatengaje baadaye mtu ambaye alikuwa hajaokoka sasa ndo ameokoka leo? Ikaishia hapo. Binti akaanza maisha mapya ya wokovu, maisha yakaendelea. Kwa sasa hivi labda mtu aniambie nataka kuokoka na penye nitakuangalia. Kuna watu watakataa wokovu wako. Kama ni hivyo kaokokee kwingine. Hapa nitakupima kama ni mjanja unataka kunichezea. Nina ufunuo mkubwa wa Mungu, lakini pia nimekaa darasani, nina psychology. Kwa ukinichezea na kujua unataka kunifanyia ujanja, kaokokee kwingine. Kwa hiyo tumejiandaa kufanya operation, japokuwa inauma, lakini hatuna budi kufanya hivyo. Ikigundulika kidole cha mguu kimeoza na kwamba tukikiacha kitapelekea tatizo kubwa, tunalazimika kukikata japo kwa maumivu. Tutaomba tuchomwe sindano ya ganzi kwa muda ili tukate hicho kidole ili mguu usiathiriwe. Maandiko yanasema kama mkono au mguu unakukosesha, afadhali uukate. Bora ubaki bila mguu mmoja, lakini uwe salama. Si imeandikwa hivyo jamani? Lakini kitu kingine, hawa wazinzi zinzi hawa wanatabisha sana kanisa. Moja ya dhambi inayoongoza kunyonya nguvu za Mungu kuliko dhambi nyingine, dhambi ya uzinzi. Inanyonya nguvu za Mungu, unabaki kama karatasi lisilofaa hata kuandikia. Inanyonya mno. Unaweza ukafanya vitu kwa kuforce tu, kwa ubabe, lakini ukweli unao kama nguvu haipo. Ndio maana kanisa kwa sehemu kubwa Roho Mtakatifu hayupo. Kwa nini? Roho Mtakatifu hakai na hawa watu wenye macho yaliyolaaniwa. Na kama nilivyowaambia juzi, wakati meli aliyopanda Yona ikikabiliwa na mawimbi, watu walitupa mizigo yao, lakini haikusaidia. Baadaye ndio waligundua kwamba kuna mtu ambaye huenda ni sababu ya hali hii. Maana yake lilikuwa ni janga limefanyaje?
Limewapata. Baadaye wakaomba, wakamkuta yeye, wala mambo ya kuomba kama wanavyoomba wale haombi namna hiyo. Baadaye wakapiga kula wajue kwa nini mambo yanatokea, ndio wakagundulika Yona ndiyo mwenye sababu hiyo, ndiyo sababu ya mawimbi hayo. Walichokifanya, waliamua kumtupa baharini. Walipomtupa baharini, mle kulikuwa na samaki mkubwa, akameza. Alipomeza kaishi naye siku 3. Baada ya hapo ni neema tu, yule samaki akamtapika Yona nchi kavu. Maana yangu ni nini? Ili tuwe na kanisa safi ambalo ni mfano wa meli, ni lazima popote apatikanapo Yona atupwe baharini. Kama yuko kwenye kona ile au kona ipi, lazima akipatikana atupwe baharini. Nimeenda kijijini hivi karibuni, nimekuta kuna ngoma yao nzuri, wanajipengea sema tafuta Yona. Sijajua yule Yona wanayemtafuta ndio huyu tunayemsema au ni chorus tu ya kufurahisha. Sijatawauliza baadaye nikipiga simu aniambie ndio yule yule au ni upi. Sasa popote atakapopatikana Yona, Yona alikuwa mwanaume, lakini Yona anaweza pia kuwa mwanamke. Geukia jirani yako mwambie, akipatikana Yona kanisa hili anatupa baharini. Sasa huyo anayemshika mkono huenda ndio Yona mtarajiwa. Hatutajali umri wake, hatutajali chochote, maadamu ni Yona, Yona atachukuliwa hatua. Lakini nikufundishe jambo moja hapa. Yona baada ya kutupwa kwenye maji, ile bahari manake ni mfano wa dunia, na ile merikebu ni mfano wa kanisa. Mle kwenye maji kulikuwa na samaki, manake kwenye dunia kuna shetani. Alafu yale mawimbi ya bahari, changamoto za dunia ukutane nazo kwanza, na baada ya hapo unamezwa. Sasa Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, ukisoma Biblia hakunyamaza. Maandiko yanatuonyesha Yona alikuwa anaomba usiku na mchana akiwa ndani ya tumbo la samaki. Haimaanishi mtu tukimtupa nje hawezi kupona tena, huyo ndio basi tena. Kama atakuwa kama Yona anaweza kupona tena, kwa sababu ufahamu aliyoupata Yona, kitu alichokigundua Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki, alijiapisha na kusema, nikipata nafasi awamu hii tu sifanyi kosa tena, Ninawi ninakwenda. Kwa hiyo akatapikwa na baadaye alijitayarisha kwenda Ninawi. Lakini atakayetupwa akakaa ndani ya tumbo la samaki akasinzia na usingizi, huyu tutaonana siku ya mwisho. Amen. Umenielewa watu wa Mungu? Maana kuna wakati watu wengine wanakutana na majanga kama haya, wanaenda kulala. Kama kweli nia unayo, kaomboleze kwa Bwana, huenda ukapata rehema, maana bado unapumua. Ila ukijikatia tamaa moja kwa moja, basi ndio imetoka tena, ndio imetoka. Kwa hiyo pepo wanatambua ni nani ambaye ni mjanja mjanja. Tulisoma mfano wale watu ambao wamekemea pepo, wanasema kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Pepo wakasema Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, na ninyi ni kina nani? Jambo la nne, ninapomalizia, jambo la nne, unatakiwa kuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Huwezi kutumia mamlaka wakati hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuongezeka nguvu kulingana na aina ya hali tunayokabiliana nayo. Unaweza ukatumia nguvu kubwa, kumbe panatakiwa nguvu ndogo. Unaweza ukatumia nguvu ndogo, kumbe panatakiwa nguvu kubwa. Roho Mtakatifu ndiye anayetutunzia mawasiliano, anatusaidia kujua namna tunavyoweza kufanya. Mamlaka tunaojifunza ni ili tuitumie kwenye maisha yetu, itatufaa sana kwenye maisha ya kawaida kabisa, itatufaa kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kawaida, itatufaa sana, kwani tutaitumia mamlaka, itatusaidia kurejesha afya ya watoto wetu, kurejesha elimu ya watoto wetu, itatusaidia kurejesha uhai wa kazi zetu.
Kwa hiyo lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako, na Roho Mtakatifu huyu anakaa ndani ya watu waaminifu. Roho Mtakatifu hakai ndani ya mtu mjanja mjanja. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu mwaminifu. Hata anapotubu dhambi anatubu kwa uaminifu. Hata akiweka ahadi yake kwamba nitamtolea Mungu jambo fulani, anaahidi kwa uaminifu na atatoa kwa uaminifu. Kama anamtumikia Mungu ndani ya kanisa, kwa nafasi aliyonayo anatumika kwa uaminifu. Kama ni kuhudhuria ibada, anahudhuria kwa uaminifu. Unajua kuna kuhudhuria tu, lakini kuna kuhudhuria kwa uaminifu. Kama anatoa zaka, anafanya hivyo si kama anatimiza sheria, bali anafanya hivyo kwa uaminifu. Kila anachofanya anafanya kwa uaminifu. Huyu ndiyo mwenye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu huyu ambaye ni mwaminifu, anakuwa ni rafiki wa Roho Mtakatifu. Huyu ndiye anayeweza kutumia mamlaka. Lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu wenye maombi. Moja ya vitu ambavyo vimewadumaza Wakristo wengi ni kukosa maombi. Kukosa maombi kunamfanya mtu anadumaa kiroho. Anakuwa na miaka mingi lakini hana matunda, kwa sababu hakuna matunda yanayopamba kama hakuna mti. Mti wa maombi ni lazima. Wengi ni waoga wa maombi. Kwa hiyo kama ni mtu wa maombi ndio utapata Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine unaweza ukaangalia hapa tukihubiri neno, wanakuja watu labda kutubu, ukimwangalia kilio chake ni kilio kinaonyesha mkimchelewesha huyu huenda atakata tamaa. Sasa na mimi natumia psychology hii, tuonane wiki ijayo. Nataka nipime ndani ya hii wiki anaimalizaje. Ukimkuta kwenye anga zake ana kicheko mpaka jino la mwisho linaonekana. Huyu aliyekuwa analia jana, kama anataka kukata roho vile, kama msipomsaidia mtamkosa vile. Nimemwambia tuonane wiki ijayo. Nikimwangalia sasa hivi anavyocheka, anavyoishi, kama hakuna kilichotokea. Kwa hiyo tunakuja kukutana wiki ijayo na mtu ambaye mimi ndio ninafanya kumkumbusha tukio la Jumapili iliyopita. Huyu hatuwezi kumsaidia. Ni afadhali ukutane na mtu huyu umwambie tuonane wiki ijayo, halafu ikiwezekana katikati humu akwambie mchungaji, mimi nakuja. Na unashangaa mtu mnakutana naye yuko hoi, anakwambia tangu jana nimeshindwa hata kula chakula, sina amani, sioni sababu ya kuishi sometimes. Unajua kuna mtu unamwangalia kwa kweli, huyu nisipomsaidia atakufa, ameisha sana. Huyo mtu sasa ndio unaweza ukamsaidia. Lakini aina warokole wa leo, wewe mtege tu, mwambie wewe hili jambo lako hili tutaonana Jumapili ijayo. Hata kama amekuja kutubu uzinzi, mwambie tutaonana Jumapili ijayo. Ukimwita njoo sasa, anakuja kama anakuja kwenye send off kama hakuna kilichotokea vile. Sasa ndio maana toba zingine zinakuja kudunda. Kwa sababu gani? Maana toba msingi wake ni kuumwa ndani ya moyo. Umeumia kiasi gani? Na si tu kuumia, umeteseka kiasi gani? Maana Yesu hakuita watu wanaokuja wanatabasamu. Alisema njoni ninyi msumbukao na kulemewa. Mwingine ni mzinzi, imemlemea Mungu ila yeye hajalemewa. Huyu mtajwa mhusika huyu, yeye hajalemewa. Unaweza kuona kwamba unakutana na mtu ambaye ni mkavu, lakini siku ile alipokuwa analia, alilia kama vile jioni haifiki, akiwa hai bado. Sasa unamwambia hivi tukutane wiki ijayo. Yaani ukimkuta kwenye anga zake hivi hujui kama ni yeye, labda umkumbushe. Ndio anaanza kujenga hisia za machozi. Na hivyo anaangalia movie za kulia za kulialia zile, na yeye anakaa kidogo na kumbuka kumbuka. Mwisho wa siku anaanza kuona machozi yanaanza kudondoka tone moja moja. Za kuigiza hizi. Tawatoa kwangu na fimbo siku moja nikimwona mtu namna hiyo. I'm very serious. Amen. Yes. Kuna waigizaji. Kuna watu waigizaji. Hata wanaotimuliwa kanisani. Kwa sababu najua kuna mtu namtimua, kumbe alikuwa na moyo wa kufanyaje? Wa kutubu. Unaweza ukatimua mtu akasema hata nyumbani mimi siwezi kufika. Naweza nikafia popote. Yes. Kuna mtu hivi, unajua yule mtu aliye nani yule wa kwenye Biblia, yule mama mjane alipokuwa anamwendea kazi, yule hakimu. Hakimu anamwambia nenda utakuja tena. Anashangaa jakaa sawa, mama ameshakuja. Wewe nenda tena, nilikwambia basi njoo kesho. Anashangaa yupo.
Amemsumbua, nakwambia, akaamua kumpatia haki yake. Sasa hivi Mkristo alivyo, sijui alipewa sindano ya ganzi, ukilitimua, yaani nakwambia hivi, yaani unapomtimua ndio umemsaidia, ni kama chura kwenye maji. Labda wewe umkumbuke, ummisi. Sasa yule mtu bwana tumemisi kanisani, pigie simu basi mwambie arudi. Ndio watu wanarudi tu. Akirudi anaweza kujaribu kulialia kidogo na nini, sasa jamani nashukuru tena kurudi. Na nini. Ndio maana dhambi haziishi, kwa sababu dhambi haijawahi kuondoka kwa mtu ambaye hajaijutia. Unanisikia vizuri watu wa Mungu? Ndiyo maana ile dhana ya kutenga mtu ile haina msaada sawa sawa. Kwa sababu namtenga mtu, kumbe umempa uhuru. Alikuwa mwimbaji wa kwaya, kwa sababu ya dhambi ukasema sasa atupishe kwanza, asiimbe kwanza miezi 6 au 3. Ile miezi 3 mliomtenga, maana yake kama hamjui, mmempa uhuru. Alikuwa anazini mara moja kwa wiki kwa sababu anaogopa, kwa sababu yuko kwenye kwaya. Sasa hivi yuko uhuru kwanza. Unadhani anazini mara ngapi kwa siku? Eti Nyabangi. Kwa nini? Kwa sababu yuko huru. Na watu kwa kuendeleza desturi wanasema yule mtu tumemjadili wazee, tumeona kwa muda huu inatosha. Kumbe amekuwa mwovu kuliko walivyokuwa zamani. Ndio mimi ndio maana kwangu hapa inategemea tafsiri nitakayoipata ndio itakayotumika. Sasa hofu yangu ni kwamba natimua mtu anayeenda mazima. Yona alienda kuomba, japo kwenye tumbo la samaki alienda kulia. Sasa wengine wanaenda kuimba. Unaona tofauti ilipo? Yona alienda kulia, lakini mwingine anaenda kuimba. Huku tulimbana kwenye simu asiweke Bongo Flava. Sasa kwa kuwa amemtimua, anaenda anajaza kwenye memory card Bongo Flava. Kwa hiyo ukimiss ukasema tunaomba urudi tena, Mungu atakusamehe. Ndio anaanza kufuta nyimbo alizokuwa amezipenda, ndio anakuja tena. Hapo kuna mbingu Nyabange hapo. Shida sana. Mama Nyabange najua anasikiliza kwa makini. Haya ndio maisha ya wokovu mama. Yes. Haya ndio maisha ya wokovu. Ni kazi. Tunabaki tuna watu ambao sio waliolengwa na Yesu. Tuna watu wengine walioharibika kabisa. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anakaa kwa watu waaminifu, anakaa kwa watu waliojaa maombi. Kwa nini huduma makanisani hazina afya? Kwa sababu wenye huduma zao hawana maombi, na kwa bahati mbaya zaidi wenye huduma zao walio wengi hawana Roho Mtakatifu. Hawana Roho Mtakatifu. Hata kwenye praise sijajua ni wangapi, wenye Roho Mtakatifu ni wangapi. Hata waimbaji wenye Roho Mtakatifu sijajua. Hivi kuna waimbaji humu ndani wamo leo? Wamo eh? Waimbaji, nyosha mikono. Haya, shusha. Wenye Roho Mtakatifu kati yenu? Unaona eh? Enoki unaangalia vizuri. Wenye Roho Mtakatifu. Waimbaji sawa tunao. Je, wenye Roho Mtakatifu? Kwa sababu mwenye Roho Mtakatifu anaongozwa na Roho. Ni wimbo gani tunaimba leo? Alafu tunaimbaje? Mwenye Roho Mtakatifu sauti anaichonga inaingia. Mimi sijawahi kufanya mazoezi ya uimbaji hata siku moja. Ila key yoyote nitakayotoka nayo inaenda tu. Kwa sababu mimi nimejaa Roho Mtakatifu. Naweza kuimba vizuri. Ninyi mnanizidi kuyumba yumba tuna kuruka na kwenye naweza nikifanya mazoezi. Hiyo tu. Lakini kusema tuimbe tu jamani naweza. Enoki, mimi nimefuatilia hata hizi tenzi, hakuna mtu mwenye bidii ya kusema basi niishike mkononi ili niende kama ilivyoandikwa. Anataka kujifanya naweza, halafu anaenda kupotea. Matamshi yenyewe anatamka tofauti, ladha inaondoka. Kwa hiyo wengi hawawezi kuimba tenzi. Ukimwambia niimbie tenzi tatu, hata kama ameshika kitabu, kuna mwingine hawezi. Kwani juzi hamjashindwa moja Gangara alivyowaita? Eti hamjakumbuka mlishindwa tenzi moja? Kila kiwaelekeza, kila mtu sauti na goma. Shida ni nini? Holy Spirit hamna. Alafu ninakumbuka kitu kingine. Wengine mkaambiwa toka mkakae. Mnakumbuka eh? Ukiona unatolewa madhabahuni ukakae, usipende kutafsiri kwamba ulikuwa utani. Huenda Mungu amekukataa. Yes. Unajua hivi vitu vinahitaji uelewa. Madhabahu haijawahi kufanya utani hata siku moja. Ndio maana kuna watu wananiambia, mchungaji, unaonaje tufanye harambee kanisani? Kufanya harambee tunaweza, lakini tunatafakari, je, hapata ingia mzaha?
Maana wakiingiza mzaha na wasijue inaweza ikawagharimu kwenye maisha. Sasa nashangaa bwana, wewe imba, mtu anaimba sauti imegoma, wewe kae. Mwingine imba na yeye kakae. Wote mliokaa mlishachukua hatua yoyote? Mlidhani ni kama utani. Haya, endeleeni kuchukulia utani. Mungu hajawahi kutania kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu ni mahali penye mamlaka. Aidha, kama unadhani ulionewa, wangapi wametafuta tafsiri kwangu ili wajue labda walionewa au aliyewatoa alifanya masia. Lakini ninachojua kinachofanyika madhabahuni hapanaga utani. Mtu angeweza kuimba angetolewa. Kwa nini nimetolewa? Kwa sababu ameshindwa kuimba. Je, ni kweli huwezi kuimba? Sio kwamba huwezi kuimba, lakini kuna mazoea mnayatumia na Mungu hataki mazoea. Tutakapojifunza somo la kuamsha moyo wa ibada tutazungumza zaidi hapo. Mazoea yameliteka kanisa la Mungu duniani. Sio kanisa langu tu, kanisa la Mungu duniani. Tena kuna maeneo mengine ukienda ndio unaweza ukatoka bila hata kusubiri neno. Sasa unaangalia sema kwa huu mtindo tangu praise ni mtindo huu, hapa nikisubiri neno nitakuwa nimechelewa. Ni kama kijiweni, mazoea. Watu wanakuja kuonyeshana tu walivyopendeza, kuonyeshana bei zinavyotofautiana za misuko yao. Hii namna hiyo tu. Wanashuka chini, chini tena namna hiyo tu, kuonyeshana vituko vya mpaka jasho namna hiyo. Lakini nani anafanya hivyo kwa Bwana? Kwa tunakuja kuburudishana alafu tunatoka bila kumtukuza Mungu. Kwa tunapojifunza kutumia mamlaka, mojawapo ya kanuni lazima kuwa na Roho Mtakatifu. Katika maeneo mengine ambayo tunayashughulikia kiroho hatuyawezi kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ufunguo, ndiye mwenye siri ya hayo mambo tunayoshughulikia. Kwa bila Roho Mtakatifu tunakosa mamlaka, tunakosa uwezo, tunakosa sifa, tunakataliwa. Roho Mtakatifu hukaa ndani ya watu waliojaa hofu ya Mungu. Roho Mtakatifu daima hukaa ndani ya watu waliojaa hofu ya Mungu. Hakuna mtu aliye na Roho Mtakatifu halafu hana hofu ya Mungu. Hapana. Hofu ya Mungu ndiyo kigezo cha kusema huyu ana roho wa Mungu. Kwa roho hukaa ndani ya watu hao. Ona tukakemea dhambi kanisani, watu wanakusikiliza tu, unamaliza mnaachana pale mlangoni vizuri tu bila mtu kufikiria hata kutubu. Umemkosoa mtu kwenye maisha. Wanawake watii waume zao hawafanyi hivyo, halafu wanaambia wana Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu hukaa ndani ya watu wenye bidii na shauku ya kumtafuta Mungu. Anakaa ndani ya watu wenye bidii na shauku ya kumtafuta Mungu. Roho Mtakatifu akiona una shauku, una juhudi kubwa, unajisomea Biblia, unahudhuria ibada, unatamani sana mambo ya Mungu, Roho Mtakatifu anakaa hapo. Maana ukifanya hivyo, manake unaonyesha unamhitaji. Kuna vitu vinakuja automatic kwa sababu umeonekana unapenda penda kitu fulani. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu hao. Kwa hiyo kama si mwaminifu, kama sio mtu wa maombi, kama sio mtu mwenye hofu ya Mungu, kama hauna kiu ya kumtafuta Mungu, maana yake Roho Mtakatifu hauna, na kwa sababu hiyo mamlaka haiwezi kufanya kazi kwako. Lakini kwa somo hili tujifunze kutumia mamlaka hatua kwa hatua ili itusaidie katika maisha yetu. Tunategemea uponyaji katika nyumba zetu, katika maisha yetu, uponyaji wa kanisa letu, mtu mmoja mmoja, kwa kutumia mamlaka ambayo inatoka kwa Mungu. Niwaambie kwamba hakuna msaada mwingine tuliobakiza kama watu wa Mungu nje ya mamlaka ya Mungu. Hatuwezi kupona. Mtu asijivune, nina ndugu yangu atanisaidia. Hapana. Sasa hivi anza kumwaza Mungu tu, ndiyo anayeweza kusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame, tumefikia tamati jioni ya leo. Tutaendelea tena kesho.
Tutaendelea tena kadri Mungu atakavyotujalia. Jesus my Lord. Jesus. Glory to God, glory to God. Oh, glory to the Lord. Jesus. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Wanipenda, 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 amen. Wanipenda, wanipenda, oh, wanipenda, amen. Baba yetu uliye hai, mfalme wa mbingu na nchi, pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Unastahili Mwokozi, unastahili Bwana. Sante kwa upendo wako, unatupenda Bwana, unatupenda upeo. Mungu wetu mtakatifu, tunakuahidi kukutumikia, tunakuahidi kuwa waaminifu, tunakuahidi kuwa wenye hofu ya Mungu ndani yetu, tunakuahidi kujitenga na dhambi na kuishi maisha matakatifu. Tunakuahidi Bwana, tupe nguvu jioni ya leo katika jina la Yesu. Hata mtu huyu ambaye ili awe na mamlaka hana budi kuwa na Roho Mtakatifu, amenyosha mkono pale, Roho Mtakatifu amwendee. Kama hakuna dhambi yenye kuzuia, Roho Mtakatifu pata nafasi utawale katika jina la Yesu Kristo. Kama hakuna dhambi inayozuia, Apewe Roho Mtakatifu ni haki yake, na kama ana dhambi, Roho Mtakatifu anaweza kuruka, maana yeye ni mtakatifu. Anawatafuta watakatifu, anawatafuta watu waaminifu, anawatafuta watu watakaokuwa tayari kuomba, anawatafuta watu ambao atawatumia kufanikisha mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu natujilie, ndiye atakayetusaidia. Tutamshinda shetani na jeshi lake lote, tutashinda nguvu za giza na kuishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Kwa mamlaka niliyopewa, natangaza ushindi juu ya wanangu hawa. Kila anayestahili, pokea kulindwa, pokea kutunzwa, pokea kuhudumiwa, pokea kuvushwa, pokea kuishi, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Kila anayestahili, pokea kwa imani, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Baraka na ziwe kwako, laana na zipeperuke ziondolewe, baraka na ziwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Neema na ustawi vikajae kwa wingi. Bwana, ninakutukuza. Sante kututembelea jioni ya leo, sante kunena nasi Bwana. Umenena na mwanamke yule, yule baba umeongea naye, umezungumza kwa yule binti, umezungumza kwa yule kijana. Asante kwa sababu umependa kusema na kanisa lote kwa pamoja, hata wageni waliotutembelea. Wewe Bwana uliwaleta ili useme nao. Ulijua kuna jambo la kusema nao, ulijua kuna kipengele wasichokijua ili upate kusema nao. Nasi tunakushukuru e Bwana kwa sababu unatuwazia mema. Tawala zaidi maishani mwetu kadri tunavyokuruhusu. Bwana endelea kutawala, Bwana endelea kutawala. Teka mioyo yetu e Bwana, teka mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Twajiweka wakfu kwa ajili ya kutumiwa na wewe katika jina la Yesu. Tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu kila roho za kuzimu, tunaharibu kila vikwazo, tunaangusha kuta katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha na kufukia mashimo yaliyochimbwa kwa ajili ya watu waanguke. Ninaharibu mitego ya yule mwovu katika jina la Yesu. Nabatilisha manuizo katika jina la Yesu. Ushindi tunaopokea kwa Bwana katika jina la Yesu. Nafuta misiba katika wanangu hawa, nafuta habari mbaya kwa wanangu hawa katika jina la Yesu. Nazuia hasara kwa wanangu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, asante. Sadaka inayotolewa, kila moyo unaokutolea kwa hiari, Bwana Mungu ukabariki. Tunakushukuru Mwokozi, tembea nasi tunaporejea majumbani, kila mmoja umtunze, hasa yule anayekupenda, hasa yule anayestahili. E Bwana, linde na umtunze kila mmoja anayekupa moyo wake. E Bwana, jifunue kwake. Ninamwombea mafanikio makubwa, naam Bwana ukamtendee. Huyu anayetufuatilia kwenye mtandao, kuna sababu kwa nini atufuatilie sisi. Bwana ukamtendee kwa jina la Yesu. Wengi watashuhudia matendo makuu ya Mungu aliye hai. Sante Bwana, umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen.